Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya. Hapa nimekuletea kinga ya nyumba mujarrabu ambayo ni kubwa, na hii ni kinga nzito ndugu yangu. Kwanza namba zangu za simu ni 0796 0792 093 75. Hizi ni namba zangu za simu, lakini namba ambayo utanipata kwa contact ni 0736588997. Naam, hii kinga ya nyumba ambayo nimekuletea ni kinga mujarrab. Ndugu yangu, usiishi kama hauna kinga ya mwili na kinga ya nyumba. Hizi vitu viwili ni vizuri sana wewe kuvipata kabla ya chochote kile. Sasa ukitaka kukinga nyumba yako kutokana na wezi, kutokana na vibaka, kutokana na wachawi, kutokana na wanga wakali wakali, sawa? Basi kwanza ningekushauri safisha kwanza nyumba yako. Na kusafisha nyumba unaandika Suratul Zilzala mara 21. Kisha baada ya kuandika hizo karatasi zako ambazo utazipata kama mbili au tatu, ziweke katika ndoo ya maji, mwagia mwagia katika nyumba yako. Lakini wakati unamwagia, kwanza nadi kama kuna kitu kibaya katika nyumba yangu kiondoke. Leo mimi nasafisha nyumba yangu, kama kuna majini machafu waondoke, kama kuna uchawi leo nasambaratisha kila kitu. Baada ya hapo unachukua unamwagia mwagia katika nyumba yako. Lakini baada ya hapo umeshamwagia, umeshasafisha nyumba yako tayari, kitakachofuatia ni kitu gani? Ni kuweka kinga. Sasa kinga hii kwanza inaandikwa siku ya Jumatano atwaridi mida ya saa 1. Sasa kama ukikosa, tafuta masaa yote ya twaridi katika masaa ya kawakibu za mzunguko wa kawakibu, sawa. Kwa hivyo baada ya kutafuta hayo masaa, alafu utaandika katika masaa ya atwaridi, utaandika vizuri kwa zafarani, kuandika utaandika kwa wino mweusi kwa sababu ni kinga. Kinga unaandika kwa wino mweusi, sawa. Baada ya kuandika wino mweusi, labda unaweza kupata zafarani nyeusi, sijawahi kuona mimi. Utakachokifanya ni kwamba chukua kalamu tu nyeusi ya kawaida, andika hili talasimu kama unavyoliona hapa, hivi hivi lilivyo, utaandika hivi hivi. Baada ya hapo njoo sasa, hapa kuna aya za Qur'ani ambazo zimewekwa hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, inna batila kana zahuqa. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabali lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Alafu baada ya kuandika hivyo unaandika Allahumma ahfiz hadha al-makan min kulli shay'in wa bala wa min kulli sharri min kulli shay'in wa bala'in wa dharra'i la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha yahfadhuka bihaqi, unaandika bihaqi Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu wa Israilu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Hapa ndo mwisho. Baada ya kuandika hivyo ukimaliza, sasa ibukurishe bukhuri za shari, sawa? Bukhuri za shari, tafuta bukhuri zako za shari ambazo unaona ni nzuri sana ya kubukhurisha, na nishafundisha katika madarasa yangu. Tafuta darasa ambalo limeandikwa bukhuri, sawa? Baada ya kubukhurisha bukhuri za shari, na huko bahati nzuri nimefundisha kila siku na bukhuri zake za kheri na bukhuri zake za shari. Kwa hivyo kisha tafuta, kisha unabukhurisha bukhuri za shari, ukimaliza unaifunga juu ya nyumba yako, sawa? Ifunge juu ya nyumba yako, bila shaka utaona maajabu yatakayotokea nyumba hiyo. Hakanyagi mwizi, hakanyagi mchawi, hakanyagi kibaka wa namna yeyote. Hii ni kinga ya ajabu na inapatikana katika kitabu cha Sihirul Ghazali, Sihirul Ghazali wameweka hapo, insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Na wewe mimi baada ya kuona hii faida nikaona bora niisambaze kwa watu ambao wananifuatilia katika YouTube yangu kutoka Kenya, kutoka Tanzania kwenda Oman, kutoka nchi nyingine nyingine kama vile Canada, wengine Amerika, wengine katika nchi za Australia, wengine katika nchi tofauti tofauti. Sawa. Kwa hivyo tumieni hii, itawasaidia sana. Dunia hii wachawi ni wengi na wamahasidi ni wengi na wafanya ubaya ni wengi, ni wengi, ni wengi sana, lakini cha kufanya ni kwamba tutumie hizi kwa ajili ya kujilinda na washari zao, kujilinda na ubaya wao. Inshallah biidhnillah tabaraka wa taala tutanusurika na tukiwa tunataka kujihifadhi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.